Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amewaagiza wakulima wa zao la korosho mkoani humo kuongeza ukubwa wa mashamba yao na kupanda mikorosho mipya ya kisasa itakayoboresha kilimo cha zao hilo. Zambi ametoa agizo hilo alipokuwa akikagua vitalu vya uzalishaji wa miche bora ya korosho katika wilaya za Nachingwea na Liwale. Utegele Ibrahim anayo taarifa kamili kutoka Lindi.
Akiwa katika ziara ya kukagua uzalishaji wa miche bora ya mikorosho inayofanywa na vikundi, taasisi za umma na watu binafsi katika wilaya za Nachingwea na Liwale, mkuu huyo wa mkoa Lindi Godfrey Zambi ameziagiza halmashauri za wilaya hizo kuelekeza pesa nyingi inazozipata kutoka Bodi ya Korosho Tanzania katika uzalishaji badala ya kutumia pesa hizo kulipa posho.
Penda wilaya yetu ya Nachingwea ijaye mikorosho na tuzalishe pengine mara tatu mara nne kuliko uwezo wa sasa, sababu eneo lipo la kuzalisha, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tuzalishe vizuri zaidi. Kwa hiyo ili kwa maana ya mbegu mwaka kesho tutarekebisha zaidi, na nitaomba hata wilaya tunapata hela nyingi jamani, msipeleke milioni 1, hapana. Hata kama mna mambo mengine, target kwanza uzalishaji. Sasa unakuta tunatumia hela nyingi kwenye uwezeshaji, vitu tunaita seminars, hivi vitu gani, tutumie hela nyingi huku mahali pengi tu, posho za uwezeshaji, posho za nini, hapana. Wapeni vikundi hela wazalishe. Hata hawa wangekuwa na uwezo wa kuzalisha hata miche 15,000, maanake kwingine watashindwa. Hawa ambao umeona wameanza vizuri, wapeni uwezo zaidi.
Katika ukaguzi huo, Zambi ameshiriki kupanda miche ya mikorosho katika shamba la shule ya Ndomoni na kugawa miche ya mikorosho kwa wakulima wa kijiji cha Nangoe na kuongea na wananchi wa kijiji cha Chiola wilayani Nachingwea na wananchi wa kijiji cha Nangano na kukagua vitalu vya miche ya mikorosho Likongoele na Makojiganga mjini Liwale.
Wananchi wote wa Chiola, panueni mashamba zaidi ya korosho. Kazi ya serikali ni kusimamia minada vizuri, na haya mengine yanayojitokeza ni changamoto, tutaendelea kukabiliana nayo, lakini wajibu wenu ni kuzalisha zaidi ili tuweze kuinua hali ya uchumi wetu vizuri zaidi. Na mimi na hakika mkoa wa Lindi tunayo nafasi kubwa ya kupanua kilimo chetu cha korosho, na kwa maana hiyo kuinua hali yetu kabisa ya uchumi kuliko ilivyokuwa mahali pengine popote.
Naye mkuu wa wilaya ya Nachingwea Rukia Mwango amesema wilaya yake inatarajia kuzalisha miche 223,000 sawa na 100% ya kiasi kilichopangwa kuzalishwa katika msimu wa mwaka 2016 2017, ambapo baadhi ya wazalishaji wa miche hiyo wanaelezea changamoto walizonazo.
Wilaya ilifikia uamuzi wa kutumia mbegu bora kuzalisha miche bora baada ya kuzalisha miche iliyobebeshwa. Hii ilitokana na kuchelewa vikundi kuwezeshwa na uhaba wa vikonyo kutoka kwa wakulima wenyewe.
Changamoto zinazotukabili ni kama zifuatazo. Moja, uchache wa mbegu bora za mikorosho kutoka vituo vya utafiti vya Mkumba na Naliendele. Pili, uchache wa fedha zinazotolewa kwa ajili ya ununuzi wa mbegu, vifaa vya kuandalia miche ya mikorosho kulinganisha na miche inayozalishwa.
Utegere Ibrahimu, TBC, Lindi.